Bwana, straight up kutokea Bagamoyo kwenye ile party ya Pisikali. Kama nilivyokuambia bwana, tuweza kufunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, lakini baadhi ya watu niliweza kupiga nao story, lakini hawa washikaji pia nikakutana nao nikaona hapana, mwezi mkapita hivi hivi. Kwanza lazima tupige story. Mzee, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Good kabisa.
Wakuitwa nani wewe, jina lako kabisa?
Jina langu kabisa ni Faisal.
Faisal.
Yeah.
Faisal nani?
Faisal Mohamed au unaweza kusema Faisal Mo.
Faisal Mo. Mo Dojo. Brother, inakuwaje?
Kama good good.
Kama kawa. Sasa wewe wakuitwa nani? Huyu Faisal.
Jina la kutafutia ugali naitwa Transnation 01, ila jina la kuzaliwa kabisa la cheti naitwa Fauz Mohamed.
Fauz.
Mohamed.
Kwa hiyo ni Faisal na Fauz.
Yeah.
Bwana, mimi nataka kujua ilikuwaje kwanza situation mpaka nyinyi mkaamua bwana leo tu stop mambo yetu tuweze tukaenjoy Bagamoyo siku nzima. Unajua tupo hapa tangia asubuhi. Hii issue ilikuwaje na nani labda alimletea wazo mwenzake au ilitokea tokea vipi tu?
Hii kutokana na event ya Pisikali, sisi brother HK Hypermani ametokea kutuvutia kufanya event kama hii, kwa sababu sisi ni mapacha na pia tuna dream za kuja kufanya event kubwa kama hizi. So tunapoona kaka zetu wametutangulia wamefanya kitu kikubwa, na sisi tunakuja kujifunza nini wanafanya na mikakati gani ambayo inatakiwa ifanywe. So kuja ni moja ya support, kuja kumsupport kaka yetu, na pia ni moja ya njia ya kujifunza ili mradi tuweze na sisi kuja kufanya vitu vikubwa zaidi.
Faisal bwana, tangia umefika hapa kwenye pool party ya Pisikali, we Pisikali zile zenyewe umeziona kama ngapi mwanangu?
Eh bwana, pisikali kama zote. Hilo neno la pisikali hawajakosea. Kwa sababu leo nitaka kujionea, je, ni kweli pisikali au ndo kwenye posta tu, lakini nilichokiona bwana, pisikali kama zote.
Upo kwenye mahusiano?
Ya, nipo.
Shemeji umekuja naye leo?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Hapana, yeye apendelei hizi, apendelei.
Sio kwa sababu umesikia mambo ya Pisikali.
Hamna, hana hizo, hana hizo. Wenyewe wanakuambia usije na mchanga baharini.
Fauzi, mimi nilikuwa nataka kujua hizi nywele zenu ndio mmefanana vitu kama hivyo mpaka sasa hivi, yani ni nywele the same level.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kuna mapacha ambao wanakuwa wanafananaga, lakini kila mtu awe na issue zake. Hii mliambiana tuanze kufuga sasa hivi, mlinyoa au ilikuwaje mpaka kuzi afford wote mnakuwa mna muonekano sawa?
Hiyo unajua inategemea. Kwa mfano sisi mpaka sasa hivi kuna sababu ya kufanya mpaka tukaacha hairstyle like this, kwa sababu tuna series tuna shoot, so tuna continuity. Lazima tuwe na muonekano huu ili mradi tuweze kuendelea vipande vyetu vilivyobakia. Tukisema tunyoe tubadilishe the hairstyle, tutakuwa tumetoka kwenye mwendelezo continue, tutakuwa tunakuja tunafanya uongo sasa. Lakini sio kama ndo ipo hii na itakuwepo hii, hapana. Tutakuja kufanya vitu vikubwa zaidi, wategemee kuona mazingzong kichwani.
Mazi?
Mazingzong.
Bwana, mimi nataka uniambie Pisikali lazima iwe inamiliki kitu gani na kitu gani? Pisikali iwe nyeupe, iwe nyeusi, mwembamba, mnene. Mimi nataka unijibu afu na then atanijibu.
Fresh. Pisikali inatakiwa ijitambue first of all. Hii inatakiwa ijitambue. Cha kwanza uwe mtu fulani ambaye una IQ. Unajua unaweza ukawa una shape, una muonekano, lakini kichwani ukawa dafu. Ushajua eh? Pisikali ni yule manzi ambaye anajitambua, anajielewa ni nani na ana mikakati gani. Na watu
So lazima uwe na shape mzee.
hapana, huko mimi sijazungumzia huko. Huko tunakuja baadaye. Ila first of all
Maanake watu wengi utasikia lazima Pisikali iwe kitu fulani hivi.
ni kweli fununu zipo, ila mimi unajua kila mtu ana upande wake. Kwa mimi Pisikali
Kwa hiyo Pisikali yako wewe lazima iwe fresh brain.
lazima iwe na fresh brain, unajua eh?
Brother, hapa kwako wewe.
Ah, bwana, hiyo pisikali mimi,
Usiniambie mawazo yanafanana na hapa. Hapana.
pisikali ninayoijua mimi kwanza lazima kadi iwe vizuri.
Nini?
Kadi namaanisha yani ile tembo kadi nini nini, yani wazfa.
Mambo ya kuswipe yani.
Ya wazfa kabisa.
Kwamba awe na pesa.
Ukija kwenye wazfa, kitu kingine ina uzuri unachangia. Sikufichi, unajua watu pisikali hawaitendei haki. Unakuta mtu ana sura kama ndala afu anajiita pisikali.
Ha?
Eh, haitakiwi.
Hivi kuna ushawahi kukutana na mdada nini, unamuona kabisa huyu miayusho huyu anajiita Pisikali sio Pisikali. Ishawahi kutokea?
Nishai kutana na nishai kumchana hivi live to live, kaambia wewe sio pisikali.
Alikuwaje labda mpaka ukaamua kwa sababu kumwambia wewe sio Pisikali? Alikuwa mweusi, mwembamba, vipi hivi kwa alikuwaje?
Rangi ya kuwa mweusi kusema nini, alikuwa rangi ya chocolate, lakini bwana sura alifuata kwa baba.
Sura kwa baba. Kwa hiyo mtu akifuata sura kwa baba huyo sio Pisikali.
Sure yani. Sio pisikali, sio pisikali, sio pisikali.
Eh? Wala fulana baba zao wote sio Pisikali.
Hiyo pisikali nakataa, nakataa.
Kwa shemeji yetu Pisikali.
Ah, we chizi ni sasa shemeji yako anachaje kwa Ah, bro, ukizungumzia shemeji yako nikisema ni mdefine kwenye kamera toshi pale.
Hajafanana na baba?
Ha?
Kwenye kamera hatoshi bali.
Hivi Fauzi mwanangu, ishawahi kutokea labda siku moja yani, shemeji yetu, kwa shemeji yetu hapa akajichanganya akaja kukufuata wewe?
Atajichanganya labda anataka ana shida na nauli, ana shida ya mtaji wa biashara, anajichanganya kwa vitu hivyo. Ila kwa vitu
Yaani unataka kuniambia amemkalili kinoma mshikaji?
lazima tofauti iwepo. Lazima tofauti iwepo.
Lakini nyinyi nasikia mshawahi kushare mmoja.
Hapana, unajua wa Afrika au wa Tanzania utasikia nyinyi mapacha mwezi mkashia demo, hawezi kusema mwezi mshahara huyu akalipwa huyu. Mimi kitu inaniumiza sana.
Sijakuelewa hapo.
Yaani iko vipi? Sio sawa, sio kila sawa ni sawa. Nadhani hivyo nitakuwa nimeeleweka.
Bwana, mimi nimeenjoy sana kukutana na nyinyi hapa bwana. Ni vijana ambao tumeweza kukutana nao leo kwenye pool party ambayo imefanyika hapa Bagamoyo. Nikaona sio mbaya wanangu, niwakamate tuweze kupiga story moja mbili tatu. Wanangu, kwa kumalizia ni kitu gani ambacho mnaweza mkatoa ushauri kwa vijana? Watu tuko busy sana na mambo mengine, lakini kumbe kurelax nao ni kitu muhimu pia kwenye maisha. Mnaweza mkatoa ushauri gani mwanangu?
E bwana, kwa age yetu na pia walotuzidi, ningependa kuambia kuna kitu kinachoitwa strategy. Kama kijana unatakiwa uwe na strategy kwamba unataka kufika wapi. Ushanielewa? Mimi siwezi kuamini kwamba mtoto mdogo ndo anaweza kusema akae nyumbani arizike. Umri huu ndo mzuri sana kwa kutafuta, kustarehe kupo, lakini strategy, je, unataka kuja kuwa nani? Lazima uwe na point, ufocus kwamba miaka miwili mbele mimi nataka kuwa nani. Kama mimi na huyu naweza nikasema baada ya P Square si ndo tutakuwa mapacha yenye hela Afrika nzima. Unaweza ukafahamu iko kitu?
Baada ya P Square nyinyi ndo mnakuja kuwa mapacha wenye hela Afrika nzima.
Ya. Uamini hilo au?
Ndio tunasubiria mniaminishe. Kwa sababu gani mnakuwa mnaamini kwanza nyinyi mnakuwa mna ujasiri wa kuongea kauli hiyo?
Basi. Ujasiri upo kwa sababu kama hivi tu nilipo hapa, hujui kadi yangu inasomaje. Je, nikisema nilisema mtu ako display out, lakini nikisema hapa nadhani tunaweza tukatumiana majambazi.
Hivi wanangu, nikikuwekea Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, yupi hapa kulako unaweza ukapeleka huyu ndo piskali wangu? Tuanze na wewe.
Da mimi kakaangu Idris nafikiri nitakaa upande gani?
Wema Sepetu.
Sasa jibu unalo, pigia mstari.
Brother hapa.
Eh bwana, mimi nitaenda kwa wote.
Tuchagulie mmoja bwana.
Kwa sababu ya nini nakwambia nitaenda kwa wote? Kumbuka narudi kwenye mstari wangu, mimi nilisema Pisikali lazima awe kadi inasoma. Kwa upande wangu mimi kadi zote zinasoma. Kwa hiyo niende kufanya kokote sawa tu.
Eh bwana, hawa wanaitwa Twiz. Mimi naweza nikawacha kama hivi kutokea hapa Bagamoyo, tulikuwa tumeenjoy leo kwenye pool party. Bwana, till next time, mimi naitwa Twitch kutoka Bona TV.